Habari za saa hii Watanzania wenzangu, lakini pia ni wasalimu kwa jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Pia salamu alaikum. Kwa majina ninaitwa mwanaharakati huru Cyprian Musiba. Wakati tunaelekea mwishoni mwa mwaka 2024 kuelekea 2025, kuna mambo takriban mawili ambayo ningependa mniruhusu nizungumze nanyi kuelekea mwaka mpya. Kwanza, Watanzania wenzangu wote niwatakie heri ya Christmas na mwaka mpya. Lakini pia niwatakie afya njema na baraka tele. Nina hoja takriban mbili. Hoja ya kwanza, niko hapa kwa taarifa ya kwamba tunatarajia kuwa na tamasha kubwa litakalozinduliwa katika wilaya ya Bunda mkoa wa Mara, ambalo litakuwa linahusiana na Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Tutakuwa na mwanamuziki Marioo na Harmonize. Bado hatujazungumza nao, lakini tunatarajia kupitia mameneja wao tuweze kuwaomba, kwa sababu ni wenzetu, tuweze kuwaomba ili tuweze kuwa nao kwenye uzinduzi wa tamasha kubwa ambalo tunaliita Samia Lake Zone Event, na litakuwa ni tamasha ambalo litakwenda katika mikoa yote ya kanda ya Ziwa, tukizungumzia baadhi ya maneno ambayo ama kauli ambazo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa anatuasa, lakini pia tutazungumzia mambo ya miradi mbalimbali ambayo ameifanya kwa upande wa kanda ya Ziwa, akikamilisha baadhi ya miradi mingi tu ambayo mtangulizi wake alianzisha, na tukiwaomba wananchi wa kanda ya Ziwa waweze kuwa na sisi kuweza kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mimi ndio mratibu mkuu wa tamasha hilo ambalo litajumuisha watu wengi, watu mbalimbali maarufu na ambao sio maarufu. Tutajumuisha hata wafanyabiashara ndogo ndogo, hata bodaboda pia tutawaalika, madereva bajaji, waandishi wa habari na baadhi ya viongozi mbalimbali. Lengo letu likiwa ni kujaribu kuwaelezea wananchi na kuwaelimisha kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya mbali na kanda ya Ziwa, lakini pia amefanya katika maeneo mengine mengi ya nchi yetu, miradi mbalimbali ambayo ameifanya katika mikoa mbalimbali ya nchi yetu. Wananchi tukiwaelezea namna ambavyo wanapaswa kumsupport na kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na pia kutangaza yale ambayo tunaamini ya kwamba yatakuwa ni mwendelezo wa mafanikio na maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wenzangu wilaya ya Bunda, mkoa wa Mara, lakini pia Watanzania wenzangu wa kanda ya Ziwa na Watanzania wenzangu wa nchi nzima ya Tanzania, tuweze kuungana pamoja kwenye tamasha hili kubwa ambalo litazinduliwa hapa katika wilaya ya Bunda mkoa wa Mara. Tumefanya kuzindulia hapa kwa sababu tunaheshimu sana mchango wa baba wa taifa letu ambaye alizaliwa mkoa wa Mara kwenye kutekeleza azma ya kuleta uhuru wa nchi yetu, hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo kwa heshima hiyo na kwa thamani hiyo na kwa kumthamini huko, tukaona tuzindulie tamasha hili Bunda, mkoa ambao Bunda wilaya ambayo ni kongwe kabisa iliyopatikana wakati wa awamu ya kwanza, ni moja ya wilaya kongwe katika Tanzania, lakini mkoa wa Mara kwa heshima ya kwamba baba wa taifa alitokea hapa mkoa wa Mara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, sisi kama wananchi na wakazi wa kanda ya Ziwa tunapaswa kumuunga mkono, kumsaidia na kumheshimu kama kiongozi wetu wa nchi yetu. Mimi naongea hapa kama mwanaharakati huru, msije mkadefine vingine au mkaelezea vingine, kwa sababu kuna Watanzania wengine wakiniona nimevaa suti wanadhani mimi nimetumwa na serikali. Hapana.
Mimi ni mtu ambaye nafanya kazi zangu kwa kujitegemea na situmwi na taasisi yoyote iwe ya serikali au ya binafsi, ama situmwi na chama chochote. Kwa hiyo niko hapa kama mtu ambaye mwandaji wa tukio hilo kubwa ambalo linalenga kutangaza mambo mema na mazuri ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya. Na utakumbuka kuna miradi mingi sana ambayo amefanya tangu achukue kijiti kutoka kwa mtangulizi wake upande wa kanda ya Ziwa. Nazungumzia Kigongo Busisi ambayo takriban ilikuwa asilimia kama 30 tu hivi plus, lakini sasa tunakwenda kuzungumzia asilimia karibu 100 na linakwenda kuanza kufanya kazi hapo mbeleni kwa upande wa kanda ya Ziwa. Lakini pia kuna reli ya SGR ambayo imeshaanza kufanya kwa ajili ya kufika kanda ya Ziwa. Kama utakumbuka Dar es Salaam, Dodoma, watu sasa hivi wanasafiri vizuri tu, hamna shida yoyote, na wanafurahia, wazungu kwa weusi, wa Afrika, wote wanasafiri na SGR, na mimi ni mmoja wapo ambaye nimekuwa nasafiri sana na SGR, na hata wakati natoka Dar es Salaam kuja kanda ya Ziwa pia nimetumia SGR, baadaye nikatumia usafiri wangu wa kawaida. Kwa hiyo tutapata pia SGR kutoka Dodoma up to Mwanza, Tabora, Kigoma. Kwa hiyo ni mambo ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya kwa nia njema sana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba taifa letu linapiga hatua kubwa. Na kama mtakumbuka tulikuwa na crisis ya dola katika nchi yetu. Najaribu kuwakumbusha wananchi wenzangu kwa sababu lazima tuwe na reference kidogo. Watu walizungumza mambo mengi kuhusu dola. Dola ilipotea na iliadimika sana na ilikuwa juu sana. Lakini leo tunazungumzia kwamba dola tena sio tatizo katika nchi yetu, lakini jambo kubwa ambalo Mheshimiwa Rais wetu amelifanya ni kuimarisha shilingi yetu ya Tanzania. Sasa hivi unazungumzia 2300 kwa dola moja, dola 100, 2300. Kwa hiyo maana yake ni kwamba jambo limefanyika kwenye swala la uchumi, na nadhani moja ya kitu ambacho kimechochea ni swala la usafiri wa SGR, lakini pia sasa hivi tunatengeneza wenyewe baadhi ya vitu hapa nchini kwetu. Hatuagizi sana mambo, baadhi ya bidhaa kutoka nje ya nchi. Kwa mimi ambaye nimepitia kwenye makaratasi humo ni kwamba nchi yetu sasa angalau wafanyabiashara wetu wanatengeneza bidhaa zetu na zinatumika kwa ndani ya nchi yetu, na tunaagiza kidogo, na ukiagiza kidogo maana shilingi yako inakwenda juu, inakuwa na thamani zaidi. Kwa hiyo wananchi wenzangu wa kanda ya Ziwa, na waombeni sana siku ya tukio hilo, wakati wa uzinduzi, mjitokeze kwa wingi na tuweze kuungana pamoja, tuweze kuimba wimbo mmoja ambao unaitwa Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa kanda ya Ziwa, binadamu tuna mapungufu, yawezekana mimi nikawa na mapungufu pia kama binadamu, kwa sababu mimi sio Mungu wala Yesu wala Mtume Muhammad, lakini nafikia kipindi lazima tuheshimu kwamba mamlaka zipo, na rais wetu yupo, na wajibu wetu kama Watanzania na kama raia lazima tuheshimu kwamba tunaye rais wetu ambaye ni amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo natumia muda huu pia kuwashauri Watanzania wenzangu, vijana, hasa vijana ambao wanashinda kwenye mitandao ya kijamii. Pamoja na kwamba tunajadiliana mambo mbalimbali katika mitandao hiyo, lakini pia tuwe na mipaka, tuwe tunaangalia namna ambavyo tunawasilisha ujumbe wetu kwa serikali ama kwa Mheshimiwa Rais ama kwa watu wengine ambao ni Watanzania wenzetu, ili kuepuka migongano kati ya serikali na raia na mambo kama hayo. Kwa hiyo ninawashauri sana kwa nia njema, na hata hiyo siku ya tamasha letu hilo tutaomba vibali polisi na vyombo vya ulinzi na usalama waweze kusaidia, kwa sababu naamini kwa upande wa Bunda akija Harmonize hapa na Marioo, naamini kutakuwa na umati mkubwa sana, na sisi lengo letu ni kufikisha ujumbe kwa watu waweze kujua mambo gani ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya katika kipindi chake hiki akiwa kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ni kitambo sana wananchi wenzangu wa kanda ya Ziwa na hata Bunda, Mara, hatujakutana.
Kwa hiyo tutakutana na nadhani kutakuwa pia na wanamuziki ambao tutawakaribisha na wanamuziki wa kanda ya Ziwa ambao kuna vipaji vipo kanda ya Ziwa, tunahitaji kuvitumia na kuviendeleza, na lengo ni kuhakikisha kwamba tunawapa burudani wananchi wa kanda ya Ziwa, lakini pia makabila mbalimbali ambayo ya kanda ya Ziwa yaweze kuburudika. Tutakuwa na mwanamuziki mmoja anaimba nyimbo za asili na nafikiri ni afande wa jeshi la polisi, anaitwa Malingo au Ndolela kwa jina maarufu, na yeye tunatarajia kumwalika hapo Bunda aweze kuimba nyimbo kuhusiana na rais wetu. Kwa hiyo mbali na Marioo na Harmonize, tunatarajia kwamba tutamkaribisha pia Ndolela ambaye amekuwa maarufu sana katika nyimbo mbalimbali za kiutamaduni. Na sisi wajibu wetu ni kuendeleza utamaduni wetu wa Tanzania. Kama wewe ni Mjita, kama wewe ni Mkuria, ni Mzaramo, ni Mngoni, tunapenda kwamba na wenyewe wafurahie. Na ukizungumzia kanda ya Ziwa kuna makabila yote 121 sasa. Hatuwezi kuzungumzia makabila tu yale ambayo tunayajua, lakini mimi naamini Mtanzania unaishi sehemu yoyote unayotaka wewe. Na huwezi kuulizwa na mtu yoyote, mradi unafuata tu sheria za nchi yetu. Kwa hiyo tutakuwa na tamasha kubwa sana ambalo litakuwa ni la kufungulia mwaka mpya 2025. Kwa hiyo tuombe uzima, na tunawaomba sana hasa wanamuziki ambao tunatarajia kuwaalika katika mkoa wetu wa Mara, Harmonize, Konde Gang, msitupe ugumu wa kuwafikia. Tunawaomba sana kwa sababu nyinyi ni wanamuziki maarufu, mtusaidie ili tuweze kuhamasisha wananchi wa mkoa wetu wa Mara, wilaya ya Bunda, waweze kutusupport na kusupport kazi mbalimbali za Mheshimiwa Rais wetu ambazo amezifanya. Sasa hivi ukiangalia kwenye habari ya miundombinu, kwenye habari ya afya na elimu, amejitahidi kiasi chake, amefanya hasa kwa mkoa wa Mara, yako mafanikio mengi. Kwa watu ambao wamekuja Bunda miaka 10 iliyopita au 5, sasa hivi ukija Bunda unaweza usiamini namna ambavyo imeendelea. Ni maendeleo makubwa sana. Makabila mbalimbali wanakuja hapa wanashangaa kwamba wilaya ya Bunda ambayo ilikuwa nyuma sana kimaendeleo, lakini sasa iko mbele sana kimaendeleo. Na nitumie nafasi hii pia kuwashukuru wananchi wa Bunda na mkoa wa Mara kwa kuwa wabunifu kuifanya wilaya yetu iweze kwenda mbele, iweze kufanikiwa, na vijana ambao wanakuja wanaotokea wilaya hii, hata kama huko mkoa wa wapi, huko Ulaya, huko wapi, ni vizuri sana mkarejea wilaya ya Bunda na kwenye maeneo yenu mkasaidia kuleta maendeleo kwenye wilaya ya Bunda na Tanzania kwa ujumla wake. Bunda sasa iko mbali sana kimaendeleo na hata kibiashara pia. Mzunguko wa fedha umekuwa ni mkubwa. Kwa lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa haya yote anayoyafanya. Kwa hiyo niliwaita hapo waandishi wa habari ili niweze kuwataarifu hilo kwamba tunatarajia kuwa na tukio hilo kubwa sana ambalo litafunguliwa wilaya ya Bunda tukiwa na wanamuziki Harmonize na Marioo, na tunaomba mameneja wao waweze kutusaidia kwa sababu lengo letu sisi tunaamini tunatangaza miradi na mafanikio ya Mheshimiwa Rais wetu, lakini wakati tunatangaza miradi lazima uwe na wanamuziki ambao vijana wa leo na vijana wa sasa wanawapenda. Harmonize na Marioo ni miongoni mwa wanamuziki wa Bongo Flava ambao wanafanya vizuri katika tasnia hiyo ya muziki, na tungependa sana wasije wakatuwekea wigo tukienda kuwaomba waje Bunda kwenye tamasha la kumsupport rais wetu, basi waje na waperform. Tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kutafuta sponsors, waandishi wa habari wa mkoa wa Mara na kanda ya Ziwa, kwa sababu tutatembea katika mikoa hii ya kanda ya Ziwa. Tunaomba ushirikiano wenu muweze kutusapoti wakati wa tukiwa tunahama sehemu moja kwenda nyingine kwa ajili ya kutangaza mambo mbalimbali ambayo ameyafanya Mheshimiwa Rais wetu. Na ninajitolea tu, msimu kadhani nimetumwa na rais au nimetumwa na mtu yoyote. Mimi hilo ni jambo langu mwenyewe na baadhi ya timu yangu iliyoko nyuma, na asilimia kubwa sana tunafanya ni wakazi wa kanda ya Ziwa, vijana wa kanda ya Ziwa, wa baba na wa mama wa kanda ya Ziwa, vijana wa kanda ya Ziwa. Tutashirikiana kumsupport rais wetu ili kutangaza amefanya nini katika kanda hii ya Ziwa, amefanya mambo gani, na tutafanya, kutakuwa na watu wanaeleza mafanikio, Lakini pia tunaweza tukazungumza, tukajadiliana kama taifa, kama vijana, kama wakazi wa Mara na Bunda na wilaya zingine, kuweza kujadiliana ni kitu gani ambacho tunaweza kama serikali inaweza ikaboresha matatizo gani ambayo na kitu gani ambacho rais akiboresha, basi wananchi wa mkoa wa Mara na kanda ya Ziwa wanaweza ikawa rahisi kwao kuweza kupata maendeleo na kufanya maendeleo yao. Lakini kama nilivyowaambia, Mheshimiwa Rais ameshafanya mambo mengi upande wa dola, upande wa utalii, tuna mbuga ya Serengeti hapo jirani. Nadhani watalii pia wamekuwa sasa wanakuja Bunda, wanakuja Mara, wanakuja Tanzania kwa wingi sana. Na wanaangalia mbuga ya Serengeti hapo. Lakini pia kwa upande wa biashara hizi za mifugo na kilimo, hali imekuwa si haba. Mimi nimezunguka hata kanda ya Ziwa hii, nimekuja nimeshangaa. Vyakula vipo. Nilikuja miaka 5 iliyopita, tulikuwa tunanunua gunia kwa bei ambayo ilikuwa kidogo ni ngumu, lakini sasa unanunua gunia la mahindi kwa bei rahisi tu. Hata samaki wenyewe hawako kivile. Samaki ambao tulikuwa tunaogopa kuwanunua, lakini leo sato wale na sangara tunanunua kwa bei ambayo ni affordable. Ni affordable. Kwa hiyo mimi niwaombe sana vijana wa mkoa wa Mara na vijana wa kanda ya Ziwa na wananchi kwa ujumla wake wa Tanzania tuweze kuzungumza, tujitokeze tuzungumze mambo ambayo Mheshimiwa Rais wetu ameyafanya. Usione aibu kuzungumza, wewe zungumza tu. Rais kafanya 1, 2, 3. Ukiwa kwenye kijiwe cha kahawa, ukiwa kwenye mgahawa, ukiwa bar, zungumza tu kwamba tunajivunia rais wetu amefanya 1, 2, 3. Na unawapa na mifano, kafanya hichi, kafanya hichi, kafanya hichi. Kwa hiyo tunataka tuwaelezee wananchi, tuwafikie wananchi kwenye ngazi ya kijiji, kwenye ngazi ya kata, kwenye ngazi ya tarafa na hata wilaya, mkoa na hadi taifa. Elezea tu, hakuna sababu ya kuogopa. Tuelezee kwamba rais wetu amefanya mambo gani. Kwa sababu wananchi wengine wanapotoshwa sana mitaani huko, wanapotoshwa sana, na kwa sababu hatutaki kupotosha, tunahitaji kuelezea wananchi kuna hili, kuna hili, kuna hili. Unajua maisha hamwezi mkawa sawa wote. Hamwezi mkawa sawa. Hata Marekani kuna watu ambao wa chini, kuna wakati, kuna wa juu zaidi. Maisha yanaendelea. Sisi faida yetu wa Tanzania ni umoja wetu na mshikamano wetu. Kwa sababu unaweza ukatoka nyumbani huna hata senti 5, lakini ukaenda ukamwambia mtu, bwana, nimeishiwa nauli shilingi 1000, akakupa na ukaendelea na safari zako. Kwa hiyo faida ya kuwa Mtanzania ndio hiyo. Watanzania tunaishi maisha ambayo daima mataifa mengine yanashindwa kutuelewa na kutudefine kwamba sisi ni taifa la aina gani, kwa sababu watu wanaishi kama ndugu, wanaishi kama wamezaliwa tumbo moja hivi. Kwa hiyo niwaombe tu Watanzania wenzangu, wakazi wa kanda ya Ziwa, mjiandae kumpokea Harmonize pamoja na Marioo kwenye tamasha kubwa sana, Samia Lake Zone Event, ambalo litafanyika, tutawatangazia tarehe baadaye. Lakini naamini itazinduliwa Bunda, mkoa wa Mara, kwa maana ya kumpa heshima baba yetu wa taifa ambaye alizaliwa mkoa wa Mara na kumpa heshima pia Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa kanda ya Ziwa wamuelewe kwamba amefanya nini, ni vitu gani ambavyo amevifanya, na tutamuelezea kanda ya Ziwa. Tuangalia watu ambao wanaweza kujielezea mbele ya umati wa watu wakawaelewa kwamba rais wetu amefanya 1, 2, 3. Na kwa mifano, mtu ambaye alikuja mkoa wa Mara miaka 10 iliyopita, 5 iliyopita, mkoa wa Mara umebadilika kabisa sasa. Yako mafanikio. Bunda ilikuwa ni wilaya ambayo ni kongwe, magari mengi yanapita hapa, lakini ilikuwa ni wilaya ambayo ilikuwa nyuma kabisa kimaendeleo. Mimi ni mzaliwa wa Bunda huko Ziwani, lakini ilikuwa ni wilaya iko nyuma kabisa kimaendeleo. Lakini leo ukija Bunda kila mtu atashangaa kwamba watu wameamka, wanajenga biashara nzuri zinatengenezwa, frame nzuri zinatengenezwa. Frame iliyoko Bunda sasa utaikuta Sinza, Dar es Salaam. Utaangalia kuna baa nzuri zinatengenezwa, ndio biashara zenyewe. Ukienda sokoni pale unakuta mambo yanakwenda vizuri tu. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba watu sasa wameamka kwa mkoa wa Mara, lakini pia na kanda ya Ziwa kwa ujumla wake na Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hiyo nawaomba sana Watanzania wenzangu, hiyo event ama hilo tamasha kubwa litakalomhusu Mheshimiwa Rais wetu, mtuunge mkono kama wananchi wa Bunda ambapo litazinduliwa, wananchi wa Mara na wananchi wa kanda ya Ziwa kwa ujumla wake, lakini pia kama taifa mtuunge mkono. Kuna wasanii mbalimbali tu tutawachukua pia ambao wanaibuka.
Wale ambao ni underground, wa kanda ya Ziwa. Kama Bunda kuna msanii, tutakualika uwepo, uonyeshe kipaji chako. Kama mkoa wa Mara kuna msanii, au si Geita kuna msanii, Bukoba kuna msanii, huko Kagera tutawaalika muonyeshe vipaji vyenu. Kama Mwanza kuna wasanii, Geita kuna wasanii, Simiyu tutawaita muonyeshe vipaji vyenu. Na hata kama kuna wasanii wale ambao wanaimba nyimbo za kienyeji pia tutawaalika muweze kuonyesha vipaji vyenu. Lengo ni kusaidia pia kama kuna kipaji kionekane. Lakini tungependa pia kuangalia na upande wa mpira wa miguu, kwa sababu nimezungumza na baadhi ya makocha kama Mecky Maxime wa Dodoma Jiji, makocha wale wazawa tumeshauriana jambo, wanahitaji wachezaji wenye vipaji pia, wanaohusudu wachezaji wazawa waweze kufanya kazi. Kwa hiyo huenda pia tukajaribu kuangalia vipaji kanda ya Ziwa wakati tunamtangaza rais wetu, lakini pia tunaangalia na ni watu gani ambao tunaweza tukawasaidia kuwapeleka hata trial kwenye timu za ligi kuu za Tanzania. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi wa mkoa wa Mara waisaidie timu ya Biashara Mara wakati namaliza hii event ya kwanza hii ama tukio la kwanza, waisaidie Biashara Mara. Inasikitisha sana kuona timu yetu ya mkoa wa Mara ambayo iko daraja la Championship haina msaada, inasuasua. Watu wa Mara wapo wengi wenye fedha, wako wasomi wengi sana, lakini inasikitisha sana timu kama hiyo Biashara Mara inakosa hela na wachezaji wanakimbia. Mimi kama mdau wa mkoa wa Mara natumia nafasi hii kuwaomba wote tuliozaliwa mkoa wa Mara tuwe na utaratibu wa kutoa hizo pesa, hatuzikwi nazo wala utajiri huwezi kuzikwa nao. Kwa hiyo tuwajaribu kusaidia hawa watu ambao mpira ni ajira. Unapokuwa na timu ambayo ilikaribia kuingia ligi kuu, alafu kitendo cha kutopanda tu ligi kuu ikatelekezwa, sio jambo zuri sana. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia, mimi nitajaribu kuomba ama kuwasiliana na uongozi wa Biashara Mara wakati wa sikukuu, wakati tunafanya tamasha letu hilo la kumtangaza Mheshimiwa Rais wetu, tujaribu kuichangia timu pia ya mkoa wetu wa Mara, Biashara Mara, kwa sababu uwezo tunao, nguvu tunazo, tunaweza kuisaidia hiyo timu na ikafanya vizuri. Inasikitisha kuona timu hii sasa ni kama haina baba, timu ambayo tulikuwa tunatarajia itapanda ligi kuu, na sisi wakazi wa mkoa wa Mara wakaona ligi kuu, wakaziona Simba na Yanga, lakini leo itakuwa ndoto tu kuiona Simba na Yanga. Kwa hiyo nafasi bado ipo, tukisaidia hii timu inaweza ikaenda juu zaidi. Lakini pia kuna timu ya wanawake hapa Bunda ambayo pia inahitaji msaada pia. Kwa hiyo tujaribu kusaidia timu ambazo ziko juu ziweze kufanya vizuri katika mpira, kwa sababu soka ni sehemu ya starehe ama matukio ambayo watu wengi wanayapenda duniani. Mimi nafikiri nitumie nafasi hii kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kwa kujadiliana namna hii, lakini pia niwashukuru nyinyi wa Tanzania. Wakati na finalize, tutakuwa na kongamano ambalo tutaelezea habari njema za Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, litazinduliwa Bunda mkoa wa Mara. Tunatarajia kumwalika Harmonize na Marioo waje wawepo, tujue ni pamoja na mameneja wao. Tunaomba usitokee ugumu au wigo, kwa sababu tunaamini Marioo na Harmonize ni wenzetu, ni marafiki zetu, ni vijana zetu, na nyimbo zao tunazifuatilia sana. Na mkoa wa Mara, Marioo na Harmonize wana nguvu kubwa sana. Kanda ya Ziwa yote kwa ujumla, Geita, Kagera, Simiyu, Mwanza, hawa wasanii wana nguvu kubwa sana. Kwa hiyo tunaomba tukiwaambia njooni Bunda, mje Bunda, mtusaidie kufanya uzinduzi huu wa tamasha kubwa la Samia Lake Zone Event. Tunawashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Labda kwenye nanilii ni Bunda mjini itafanyikia ama ni
Bunda mjini. Bunda mjini.
Yeah, addition to that nilikuwa nataka kufahamu, umezungumzia kongamano lakini umezungumzia wanamuziki. Hakuna michezo mingine ambayo itakuwa included kwenye hilo tamasha au ni burudani tu?
Hapana, itakuwa ni burudani tu. Lengo lingine ambalo tutaliweka humo ni tulikuwa tunafikiria kuangalia kama tunaweza tukawa na utaratibu wa kuwa na kutafuta wachezaji ambao wanatoka kanda, maana kanda ya Ziwa zamani ilikuwa na wachezaji wazuri sana, kina George Magere Masato, kina Bita John Musiba mnawakumbuka, kina Fumo Felicia, lakini leo kanda ya Ziwa imelala. Kwa hiyo tunafikiria tushauriane na tutakao kuwa nao tutakapokuwa tuko kwenye tamasha hilo, kila mkoa tunaokwenda angalau kwenda mechi moja ya mpira wa miguu. Kwa mfano Bunda wakicheza na combine ya Musoma, Ama tukatafuta wilaya zote za mkoa wa Mara wakaunda combine ya wachezaji wanaotoka Musoma kama makao kama eneo ambalo ndio mjini, ndio eneo letu la mji, Musoma mjini. Kwa wakawa na timu yao, alafu wilaya zingine zote wakajoin wakacheza na hiyo timu. Tukaangalia wachezaji wazuri kwa sababu sasa hivi mkoa wa Mara unadorora, una drop kwenye mpira. Hata Mwanza unadorora kabisa. Ukiacha hiyo tu Pamba ambayo imerejea, lakini Mwanza umekufa, Geita imekufa kimpira, Bukoba angalau angalau, Kagera huko. Lakini ukija Simiyu hamna kitu. Sasa kanda ya Ziwa ni kanda kubwa, ina watu wengi, ina raia wengi, inakuwaje hatuna wachezaji wa maana katika kanda yetu? Kwa hiyo nafikiri tunaweza wakati tunamtangaza Rais wetu Samia kwenye mambo mema aliyoyafanya, tukawa na timu pia, watu wakawa wanacheza. Tukitoka Mara tukienda Mwanza, Mwanza Geita, Simiyu na nini, kote huko kutakuwa na mpira. Tunafikiria hivyo.
Sawa.
Asante sana.